Kuna ukatili mwingine ambao unafanyika mpaka sasa hivi unaendelea katika kata zetu, ambazo tumesema kwamba mojawapo ni mama mmoja kutelekeza watoto katika mji na kuwaacha kabisa moja kwa moja wajitegemee katika masuala yote ya utafutaji.
Anawapiga mpaka anawachoma visu. Watoto wana makovu sana, kisa mama yao ambaye ni mlevi sana, haangalii familia yake.
Na zaidi leo tukiangazia ukatili kwa watoto majumbani, lakini pia mashuleni. Nikisalia hapo hapo kwa mzazi hapo, tuangalie huko katika jamii zetu hali ikoje kwa baadhi ya wazazi, kwa sababu tumeona ukatili mwingi unafanyika kwa watoto wa kike, saa nyingine na watoto wa kiume. Unakuta pengine katika msimu wa kilimo wazazi wote mnahama, mnaenda maeneo ya mbali kwa ajili ya kufanya kilimo. Mwisho wa siku wale watoto wanabaki nyumbani, wakubwa wanawalea wadogo. Hili nalo likoje kuhakikisha kwamba tunatokomeza huu ukatili kwa watoto?
Elimu kwake inakuwa finyo, na pamoja na hayo anayeachiwa zaidi zaidi majukumu ni mtoto wa kike. Utakuta mtoto wa kike ndiye anagandamizwa kwa kuwa anabaki ana watoto, anaangalia chakula, anatafuta chakula, kuni. Kwa hiyo mtoto yeye wa kike anabaki nyuma sana, wa kiume anakuwa na uhuru wa kwenda shule, huyu wa kike naye anabaki anamwandalia kaka yake chakula. Kwa hiyo ili tuendelee kulipigia kelele kusudi wote waende sawa sawa na watoto wa kiume, wasigandamizwe wakabaki nyuma. Tunatarajia tupate viongozi mbeleni wa kike wao wengi ama 50 kwa 50.
Kama mratibu wa vituo vya taarifa na maarifa, mnavyowasaidia watoto hasa wenye ulemavu ambao wako majumbani au saa nyingine wameshindwa kuibuliwa na kupelekwa mashuleni, lakini pia tokaenda mashuleni bado wanaendelea kufanyiwa ukatili na wenzao. Hili mnaliratibu vipi kuhakikisha kwamba mnawasaidia pia watoto hao, Bwana Baseka?
Tunafanyeje? Maana yake ni kuhakikisha kwamba watu wanapata elimu inayopelekea yule mlemavu afikie hatua ya kuzipata haki zake za msingi. Kwa mfano, mlemavu lazima apatiwe haki ya elimu. Mlemavu lazima apatiwe haki ya kutibiwa. Mlemavu lazima apewe haki ya kucheza. Mlemavu lazima apewe haki ya kushiriki katika midahalo mbalimbali. Ndio maana nikasema mlemavu ni mtu wa aina yoyote. Kwa hiyo kitendo cha kumnyanyapaa mlemavu ni kumkatili. Kwanza kabisa ni washukuru watu wa TGNP Mtandao kwa kushirikiana na shirika la idadi ya watu ulimwenguni UNFPA kwa mchango wao mkubwa ambao wameuona mkoa wa Kigoma kulingana na mazila ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo muda mwingi vimekuwa vikiendelea kufanyika, jambo ambalo limesababisha watu wa TGNP Mtandao kuanzisha vituo vya taarifa na maarifa. Mpaka sasa tunavyo vituo 10 ndani ya wilaya yetu ya Kasulu ambavyo vinafanya kazi ya kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya mwanamke, mtoto na kina baba. Lakini pia tunapozungumzia swala la ukatili wa kijinsia ni somo pana, na nasema ni somo pana kwa sababu gani? Ukatili wa kijinsia umegawanyika katika matabaka mbalimbali. Kuna ukatili wa vipigo, kuna ukatili wa kutelekezwa, kuna ukatili wa kunyanyaswa, kuna ukatili dhidi ya watoto wa kike ambao ni mada ya leo tuliyokuwa tukizungumzia.
Kwa sababu akina dada wengi hawapewi huduma zao ambazo ni za kimsingi kwa muda wa mzunguko wa mwezi. Sisi akina mama watoto tunawafundisha kutumia vitambaa, lakini sasa natakiwa watoto wetu tuwe tunawatengea bajeti ya kutumia pedi kwa kila mwezi. Mtoto wa kike apangiwe bajeti ya kutumia pedi za kwa ajili ya kukidhi mwezi, mzunguko wa mwezi. Na kama mzazi ukishindwa kutumia hiyo bajeti ya mtoto wako, bodaboda yuko lazi kumpangia bajeti binti yako, na baadaye ndio hizi mimba ambazo zinatokea za watoto wadogo, mfano wa miaka 13 mpaka miaka 12, sasa hivi wanafunzi wanabeba mimba.
Walemavu wanakatiliwa kwenye upande wa haki zao za msingi, hususa kwenye upande wa fursa. Kuna walemavu ambao wanatafuta kuwa na fursa kama wenzake, lakini wananyimwa, hususa ukija kuangalia kwenye masuala ya matibabu, masuala ya utafutaji, lakini masuala ya kujieleza pia wanakatiliwa. Kwa mfano, tuna mmoja kati yetu katika kata ya Kigondo ambaye anaitwa George. Huyu ni mlemavu ambaye ni mlemavu wa mikono na miguu, anatembelea kibaskeli kidogo, lakini anapokuwa anatafuta fursa ile ya kuweza kwenda kwenye matibabu na vitu vingine anapata shida kweli, anahitaji mtu wa kuweza kumsukuma na kuelekea kule kwenye huduma.
Lakini pale tunapozungumzia kwamba anaweza kupata fursa ya utafutaji na vitu vingine, anahitaji kusapotiwa. Lakini kuna baadhi ya watu wanashindwa kumpa ushirikiano kwa sababu yeye anaonekana ni mlemavu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kuweza kufanyika lakini anashindwa, ambayo mimi na wewe na yule anaweza kumsapoti katika masuala yote ya kuweza kumsaidia aweze kufanikiwa malengo yake. Lakini pia sio hayo tu ya ulemavu, kuna mfano mwingine, kuna ukatili mwingine ambao unafanyika mpaka sasa hivi unaendelea katika kata zetu, ambazo tumesema kwamba mojawapo ni mama mmoja kutelekeza watoto katika mji na kuwaacha kabisa moja kwa moja ujitegemee katika masuala yote ya utafutaji. Ametelekeza watoto watano ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kuteseka kwa sababu ya kukosa mahitaji yake ya msingi. Hilo swala tumeweza kulifikisha kwenye vyombo vya kata, watendaji na wenye viti tumewashirikisha, wameweza kuliona hilo na walikuwa wanalifanyia kazi. Lakini watoto bado wanaendelea kulalamika kwamba tumekosa sare za shule, tumekosa daftari, lakini pia wamekosa chakula. Lakini hayo yote yanatendeka ni ndani tu ya kata yetu ya Kigondo, lakini hata jamii kwa ujumla wanaliona hilo.